Hello besties, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like the video, subscribe, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and utakuwa wa kwanza kuwatch. Very returning subscriber, thank you so so much for always coming to watch my videos. So guys, wacha tuingie straight kwa video yetu ya leo. And guys, this is about Dem wa Facebook, Obinna and Obinna's brother, that is Leslie Daniel. I know most of you know him. Amekuwa akisupport Dem wa Facebook sana sana and also Obinna. So guys, kuna this interview Leslie alifanyiwa and aliulizwa hii swali specific. If Dem wa Facebook anafeel ametosha mboga, you know, you get it. If you don't get it, forget about it. And this guy alisema that of course ametosha mboga. Cause kama angekuwa ametosha mboga then angekatika. And remember kuna ile wimbo ya Bebii yenye ali dedicate Obinna and Dem wa Facebook. That is a sign that this guy anampenda sana. Yeah, it is a clear indication that of course this family washamkubali nyumbani, so hata akitaka abebe everything yake aende kula atakubaliwa. And guys, you remember kuna video fulani and this girl by the name Lola, and this girl anakuanga na a lot of vibes, ni kama sasa ni yeye Obinna mwenyewe. Of course na pia watoto wengine waliweza kuambia babake that dad, sasa hii unaendelea kuzeeka, please tafuta mtu. And Obinna alisema that atatafuta a girlfriend and they will have to like 2 to 3 years and then atamuoa now officially. That is what Obinna respond. But guys, I think bado it's not too late for this guy, and maybe we don't know, maybe our girl. Sitaki kuhesabu chicks kama mayai haija hatch. Kiswahili hapo imenikalia ngumu. So that is what Obinna responded, and yeah, we are waiting for it. But Leslie for sure alisema that Dem wa Facebook ametosha mboga, and it's juzi tu mliona Sister Obinna, that is Linda Frank, akicome out clear and akadefendia Dem wa Facebook and akasema that this girl is going nowhere. She's going nowhere. No matter what you do, no matter what you say, atabaki pale. Na huyu ni mtu hatujamuona kwa social media akiongea about Dem wa Facebook, but at this time alicome out clear. Akasema that Dem wa Facebook is going nowhere, hata mseme aje. Hata mseme aje guys. And I remember that right now as we speak, Dem wa Facebook ako Mombasa, and guys, mnajua that kutoka ile time weekly show ilikuwa paused, okay, ilisimamishwa kidogo, hatujaweza kuwaona wakiwa pamoja. Watu wametegea, watu wanaulizana kwani after weekly show ikuwe paused, these two hawajaionekana pamoja wakifanya anything or maybe visiting one another, what is happening? But guys, you don't know. Chenye hujui huwezi jua. Kwa sababu mjui maybe wanakutanianga places zingine and wanakosa kurecord and all that, you know, huwezi ukajua. So you just chill. Wacha tupango, wacha tupango, cause najua hawa wawili maybe wanapatananga. Na Obinna bado anazidi kutetea Dem wa Facebook. Hata mseme aje. Si juzi tu alicome out and akasema that kwa DMs za akasema that ladies are storming his DMs wakimwambia that wanataka kuingia kureplace Dem wa Facebook, waingie kwa ile place yake ya weekly show. Sijui mi nitaweza, I can do it better. But bebii alisema no, no, no. No one can replace her. She is irreplaceable. You can't be like her. The vibes are different. So ukisikia hivyo si unajua tu obvious mambo iko best.
What do you think in the comment section? Subscribe, like, comment and share this video. Tupatane kwa the next one. Bye.